Wa serikali za kaunti mwaka 2013, kaunti zote 47 hapa nchini ziliteua magavana na vilevile magavana hao wakateua manaibu wao. Lakini je, jukumu la naibu gavana ni lipi? Ikizingatiwa kwamba katiba haijafafanua vilivyo majukumu ya manaibu gavana, hii leo naungana na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia watueleze, je, wanafahamu majukumu ya naibu gavana? So wewe kama mkazi wa Busia unajua jukumu la naibu gavana wa kaunti yako?
Mimi najua tu majukumu ya gavana, pengine kama hayuko gavana yeye ni msaidizi wake, lakini hii majukumu ingine sielewi sana, kwa sababu tunapoona tunajua tu, tunasikia tu gavana zaidi, lakini majukumu yake hatuoni ikifanyika vile. Kama mimi mwananchi wa kawaida wa Busia sijaona manufaa yake tu ya kama hapa tunasikia sijui alikuwa amewekwa upande ya health. Sasa sijui sasa hiyo jukumu yake zaidi ni upande gani?
Majukumu ya gavana mimi najua ni kwamba yeye ni msaidizi wa gavana. Iwapo gavana hayupo, yeye anashikilia kazi yenye gavana angekuwa anafanya gavana asipokuwa. Jukumu zake zingine mimi kama mkazi wa Busia sijui. Whereby governor, naibu wa gavana kazi yake haswa, mimi kama mkazi wa Busia sijui jukumu. Nafaa tuelezewe vizuri majukumu ya naibu gavana.
Kulingana na new constitution tulipata 2013, tulipigia kura tukachagua rais na naibu wake, na tukakuja kuchagua tena gavana na naibu wake. Sasa kazi ya naibu ni assistant ya mkubwa wake. Vile vile serikali kuu tuko na naibu wa rais na tuko na rais. Wakati rais hayuko, naibu wake anachukua jukumu. Na vile vile kwa county level pia wakati gavana yuko, msaidizi wake anachukua jukumu lake. Na naona kwa kaunti zingine wanapatia paka naibu gavana kazi ya mawaziri wake wa county. Sasa hapo ndio tujaelewa kwamba kwa serikali kuu hatuoni kama rais anapatia naibu wake jukumu la waziri.
Inakuwa aibu sana tukiona watu ambao wanatuongoza wakianza kuzozana, naibu na gavana wake. Ni kitu ambacho cha aibu sana. Sisi hata tujui naibu ni nani, hatujai msikia, hatujai ona mpango zake, hatujai ona nini. At least tunaona gavana amejaribu sana kufanya Busia hapa na pale, tunaona ameinua miradi, tunaona kabro zinajengwa, tunaona masokoni iko sawa, lakini kitu ambacho naibu ambaye ni naibu wake hatujui anafanya kazi gani. Tunaomba wakuja hapa siku moja chini watueleze na kazi ya naibu ni nini, at least pia sisi tujue. Hata mimi simjui jina ni nani.
Mi kulingana na mimi majukumu ya deputy governor sijui. Ground siwezi danganya, sijai muona. Sijui jina ya governor, ya deputy governor. Nataka tuelezewe hata pia kuje ground hapa tumuone, at least wananchi pia mjue.
Rashid, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Busia, wengi wao wakisema kwamba hawaelewi jukumu la naibu gavana wao, wakitaka kufafanuliwa vema jukumu la naibu gavana. Kutoka kaunti hii ya Busia sina la ziada. Jina langu ni Jane Cherotich.
Mika hapa kuhusiana na kiti hiki cha unaibu wa gavana, unaibu wa ugavana, na tumeweza kupata elimu tu kutoka kwa manaibu gavana wawili, Elijah Obebo ambaye ana naibu gavana kaunti ya Kisii, Daktari Joseph Mairi naibu gavana kaunti ya Migori. Ameelezea pia masaibu yake aliweza kuyasikia akipeperushwa huko matangani, na ameweza kufanua kwa kina zaidi. Na pia vile vile sasa alikuwa tumtarajia Ayub Savula wa Kakamega, lakini hajafika, kwa tutaendelea na mazungumzo. Nataka tuzungumze kuhusiana na masuala ya wawakilishi wadi. Manake ni watu ambao naamini kwamba ni muhimili ambao mnafanya nao kazi. Uhusiano wenu wa ukoje na wawakilishi wadi? Pengine labda kuja tukimaliza na ile hoja, manake wewe mwenyewe ndio ambaye umepata kauli matangani na umesikia kwamba itafikishwa assembly katika siku hii ya leo. Huo uhusiano wenu ukoje na wawakilishi wadi? Maana wawakilishi wadi wanahisi kama la pengine huwa mnawadharau, hamwaheshimu, wanahisi unyonge.
Yeah. Unajua Rashid, venye nimesema hii kazi yetu ya naibu wa gavana iko na changamoto mingi, na kama watu hawaelewi majukumu na gavana na uwezo wake inafika wapi na kiwango yake inafika wapi, ni lini anaweza fanya na lini hawezi fanya. So kuna kaunti zingine ambazo Wananchi na MCAs wanakuona wewe ni kama equal na governor. So lazima ufanye majukumu ambayo governor anafanya. Na hiyo ndio inaleta shida kwa kaunti mingi. Lakini mimi kitu nyenye ningesema mpaka kufikia sasa hivi niko na uhusiano mzuri sana na wawakilishi wa bunge ya county government ya Migori ambayo
Hawa ambao wanasema wanataka kushughulika na wewe leo.
achana huyu na mtu kibinafsi yake.
Naam.
Na huyu ni mtu kibinafsi na hoja yake siwezi iongelea hapa, lakini mimi najua hoja yake. Hoja yake
Kwa ni vitu vingine kando ambao unavifahamu.
na vitu zenye nafahamu ambazo vitu tutahandle tu huko vijijini. Unajua siasa ya vijijini hauwezi ileta katika national level.
Naam.
So hiyo siasa ya kijijini tunaihandle. Hiyo ni ile undugu ya kijijini, hapo mnatembea, wewe unakula vizuri huyo. Hiyo siasa hatuwezi iongelea hapa. Lakini mimi najua kwamba tuko na uhusiano mzuri na wawakilishi wote wa Migori County ambao tunafanya kazi mzuri. Na pia najua uhusiano huo pia inategemea uhusiano wako na gavana wako. Kama mko na uhusiano mzuri na gavana, mnafanya kazi uzuri, hakuna nafasi ambayo itakuja mkuje kukosana na wawakilishi.
Nataka ufafanue daktari, unaposema uhusiano, kwa sababu saa ingine tumeona kwamba uchaguzi umeisha, Rashidi ndiye gavana mahali fulani, labda pengine na wawakilishi wadi ambao walikuwa katika mrengo wa upande wake wa kisiasa, na kuna wengine walikuwa mrengo wa yule ambaye ndiye hakuweza kuwa gavana, mimi nikawa gavana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnapokuwa mnapanga majukumu yenu, wale pia mnawashirikisha katika maendeleo? Kwa sababu mpaka mtueleze, kwa sababu kunaweza kuta kuna wakati mwingine gavana ameingia na mrengo tofauti, lakini wawakilishi wadi wengi sio wa upande wake, na wakati mwingine akawa na wengi na kuna wachache sio upande wake.
Unajua sasa,
Wale huwa maslahi yao yanakuwaje katika kupeleka miradi katika wadi zao
unajua Rashid, yeah. Unajua once wakati wa kampeni ikiisha, kama wewe sasa unakuwa wewe ni governor na deputy governor wa kila mwananchi wa kaunti hiyo, ni wewe ndiye kichwa ya kaunti. So ni jukumu la governor na deputy kwamba hao wote waliochaguliwa mumeweza kufanya mikakati ya kufanya kazi kwa umoja, ambayo mwakilishi ward fulani asifili kwa sababu ako kwa chama fulani na ingine. Mimi nitatumia mfano ambao sisi tunatumia kama Migori County. Governor yeye hakutaka kujua wewe ni chama gani, wewe ni wakilishi wa watu, watu ambao unawakilisha ndio wao pia walimchagua. Hakuna watu wa MCA, hakuna watu wa governor. So hao watu wote wananchi ni wa. Kwa hivyo maendeleo inapelekwa kwa kila sehemu. Kama MCA ako na ubinafsi ama na shida kibinafsi, so si wananchi ambao walichagua governor wako na shida naye. So hawezi nyima maendeleo kwa sababu MCA ya mtu binafsi.
ya mtu binafsi?
So lazima governor, deputy governor tuende beyond hiyo, tuangalie party politics, tutumie watu.
Party politics
Ndio maana umesikia Migori County iko tulivu, haujawahi sikia mambo ya hii. Hii ilikuwa tu ile unasikia ambayo hata hakuna kitu, lakini waheshimiwa hao wengine vizuri sana.
nafanya nao kazi vizuri. Naam, kuna swali nitakuuliza. Umekuwa serikalini kabla uingie katika serikali ya kaunti chini ya uongozi wake Bwana Simba Arati. Swali naweza kuuliza ni kwamba kumekuwa na hoja juzi ambayo imeanzishwa na viongozi wakuu serikalini kwamba itabidi turudi tuangalie tena, lakini mapendekezo yao ni kwamba ingekuwa bora kama masuala ya magavana yangekuwa yanashughulikiwa na wawakilishi wadi. Sasa tunaona kwamba kama kuna masuala ya kupiga msasa, kuangalia utendakazi wao, kuwauliza hapa na hapa, tathmini ya uongozi wao, sasa inakuwa ni kutoka kwa magavana moja kwa moja katika bunge la Senate ambalo ndio ambalo linatengeza sera zile za ugavana na kutenga mgao ule wa kaunti. Lakini watu wanasema kwamba ingekuwa bora kama tungekuwa tunaheshimu ugatuzi, baadhi ya mapendekezo ni kwamba magavana wao watakuwa wanafika mbele ya wawakilishi wadi, lakini sio mbele ya maseneta. Nafikiri umeweza kusikia mapendekezo kama unachukuliaje na unayazungumzaje?
Nishawahi kusikia Rashid, mimi mambo hayo nitayangalia kwa undani kidogo, haswa vile serikali inavyotakiwa kufanya kazi.
Naam.
Gavana si mtu mdogo eti leo hii umwelekeze kwenye mstari huo. Ndio sababu kuna hata masenators. Sababu ya senators unajua kazi yao ni gani.
Naam, naam, naam.
Ukijaribu kuwatoa kwenye masenate, kwenye senate walete hapa chini, basi kutakuwa na changamoto kubwa sana.
Naam.
Ilivyo hivi mimi naridhika nayo, kwa sababu itakuwaje sasa governor ndio huyo bas, unless then you change the entire structure of government as it is today, ni kwamba wacha governor ashughulikiwe, maoni yangu, lakini ashughulikiwe na mambo ya Senate. Ukimpeleka kwenye wakilishi wodi, basi hapo sasa
Kwa sababu watu kwa na hoja ni hii. Mwakilishi wodi ndiye ambaye yupo kaunti.
yes.
Mwakilishi wodi ndio ambao bajeti zile ambazo zinashughulikiwa zinakwenda pale kwao, sio? Inakwenda kwa bunge la kaunti, wanapiga msasa, wanasema kuna hiki na hiki na hiki. Wakilishi wadi ndio ambao pia wanashiriki na kuweza kujua vile vikao vya ushirikishwaji wa wananchi katika miradi tofauti tofauti na miswada katika pale. Kumaanisha kwamba yule ndiye ambaye analijua ama anajua ile kaunti ndani na nje. Yeye ndiye anajua ndani na nje.
Lakini ujue Rashid, ile budget ikitengenezwa kwenye county is a negotiated document.
Naam.
Yes. Kwa hivyo haiwezi kuwa kwamba wakilishi wodi hawajui ama governor ndio peke yake anajua. Ukumbuke miradi yote alivyozungumza daktari, miradi yote katika county inakuwa na msingi katika ward, na program zote zinatengenezwa na ward na MCAs ndio wanataka, ndio wanajua what should be done kwa ward fulani, ni jambo gani, ni kazi gani.
Naam. Na kufuatia na hilo, hauoni itakuwa sahi wao sasa kuweza kuwa ndio wanakaa na magavana, manake wao ndio ambao ndio wanyapara pale, wanajua kila kitu.
Yes.
Wao kuweza kumwambia ulifanya hivi, kufanya hivi, mradi wetu tumeona ni hivi, ni bora ni mapendekezo ya
Lakini Rashid, mpangilio wa serikali ukifanywa na budget ikipitishwa, kuna adjustment, unaweza kufanya supplementary debates and approve. So hakuna shida, kwa sababu mkitaka, kama kuna ward fulani imelemewa, kuna jambo la muhimu halikufanyika sababu moja ama nyingine, kuna supplementary budget ndio zinaundwa.
Naam.
Sababu ya supplementary ni kufunga zile gaps ambazo zimeonekana.
Kuna kufidia pale pale kuna. Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna shida, hakuna shida kabisa. Na ile budget ni negotiated document ambayo imezungumziwa, na kama kuna mahali kwa tofauti ama kasoro inarekebishwa katika supplementary,
Kwa kimaoni yako ibakie vile vile kinachoendelea kwa sasa.
unless kuna sababu ambayo mimi sielewi ya kupeleka governor mbele ya hiyo, mbele ya assembly, ndio county assembly, ndio sielewi sababu. In any case, governor wanaenda kwa county assembly, yeah, state of the county address. Yes.
Sema kitu tumeweza kusikia Elijah ameweza kwa kinaga ubaga kwamba haoni
Labda mwenzangu anisaidie kama kuna kitu.
Daktari Joseph Mahiri.
Yes.
Umesikia mapendekezo kama hayo, si ndio?
Yeah. Mapendekezo.
Umeyapokea vipi kwamba ni sawa twende njia hiyo?
Unajua Rashid, mimi sioni kama kwamba MCA hawana nguvu ya ku oversight the governor. Wako na hizo nguvu. Kiangalia control budget anapotoa ripoti yake matumizi ya budget inapelekwa assembly, wanaiongelea, na kama kuna shida wanaita mawaziri ambao wako na hizo kuimplement hizo kuwaelezea na chief officers. Kwa hiyo hiyo wako na hizo nguvu. Kuna zile ambayo pia Senate inashughulikia ambayo wanaweza enda, kwa sababu hao senators ndio wanaoitisha pesa za kukuja kwa county. Wao ndio wana negotiate, ndio wanang'ang'ana kwamba lazima this amount of money iende kwa county. So lazima ukuwa na hiyo uwezo kuuliza ile pesa tulileta kwa county imetumikaje. Kwa hivyo hakuna shida tu, hiyo muhimu. MCAs wako na nguvu zao za ku oversight ya county, na pia Senate iko na hizo nguvu pia, sababu ndio wanaleta hii. So hakuna shida.
Hakuna tatizo kwamba mahali walipo wanaweza kutekeleza majukumu yao.
Yes, yeah.
Naam, Elijah anaja kwako tena, maanake uzoefu wako sura katika masuala ya utawala na halikadhalika na utumishi kwa umma. Kuna hoja ambayo imekuja ambao hawa wawakilishi wadi na wazungumzia, maanake ndio watu ambao mnafanya nao kazi kila siku na majukumu yenu yanahusu wodi na ndio kaunti. Ile imefika mahali naona kwamba kama watawezeshwa kwa hazina ambayo itakuwa inakwenda moja kwa moja kwao ya kimaendeleo, wanaona ile swala la kwamba kusubiri hisani kutoka kwa magavana na manaibu haitakuwa inawasaidia. Mojawapo ya mapendekezo yao ni kwamba iwe ni kwamba kama ni kitita ambacho kitakuwa kinatoka katika serikali huku kija kule, kuna kimoja ambacho kinakwenda moja kwa moja kwa mfuko wa wawakilishi wadi, alafu kila mwakilishi wadi atakuwa anapata pesa kwa mujibu wa miradi ile ambayo iko katika wadi. Lakini sasa imefika mahali ni kwamba Kama sina ukuruba na kina Elijah na Simba Arati, basi nitachekea chooni tu. Kama sina ukuruba na pia vile vile na kina daktari nitachekea chooni. Unachukuliaje imefika mahali wanahisi kama ambaye ni watoto wa kambo fulani katika hizi kaunti. Mnaona ikifanyika hivyo tutawawezesha na watawarahisisha nyinyi kutekeleza majukumu yenu kamilifu?
Nisha usikia huu mjadala kuzungumziwa, nishasikia siku nyingi tena.
Naam. Naam.
Ijapo kule Kisii County mimi sioni shida kubwa vile wanavyozungumza, lakini ikiwa kuna njia wanaona kama ni sawa wao wapatiwe kitita chao direct kwa kaunti zao kama county assemblies kwa wao wenyewe wakilishi bodi, basi itakuwa ni sawa, kwa sababu either way pesa ni zile zile.
Naam.
Yes, but ukumbuke pia pesa hesabu yao inajulikana. Yes, hesabu yao inajulikana. Kwa hivyo kama itafika wakati ionekane kwamba basi wapatiwe pesa,
Wanahitaji hazina ya maendeleo, tena hazina.
ndio hiyo hazina ya maendeleo. Ikiwa itafika hapo, mimi siwezi kuona shida hapo, lakini ukumbuke pesa ni zile zile. Pesa ziongezeki unavyofikiria Rashid, ni zile zile tu. Perhaps sasa hapo itakuwa wawe na njia fulani ya kumanage kama wao wenyewe. Ikiwa watafikiria iende hivyo, mimi sioni shida hapo. But my worry as a financial person ni kwamba pesa ni zile zile.
Naam, sasa kuanzia sasa na kuweza kuendelea, tunafanyaje kuweza kuujenga? Tushaona shida ziko wapi? Maoni yenu, kwa sababu kuna kaunti ambazo zitakuwa zina maoni tofauti na yenu. Kuna naibu wa gavana ambaye atasema kwamba kina Elijah hawajui tunachopitia, Dr. Joseph hawajui tunachofikia. Tunafanyaje kuweza kuleta ule mwafaka kati ya zile kaunti ambazo zina migogoro? Kwa sababu unawazia kwamba katika nchi yetu ya Kenya sasa hivi kuna kaunti ambazo gavana na naibu hata salamu za Mungu hakuna.
Hakuna.
Kuna kaunti ambazo sasa hivi hata maspika ni zaidi ya mmoja, na tunasema ni ugatuzi, tulipeleka rasilimali mashinani. Tunafanyaje ili kuweza kwa sababu hii ugatuzi ndio ulikuwa unatakana uwe tegemeo la wananchi, ndio maendeleo yawafikie kwa haraka kuliko kutegemea zile afisi kuu katika mji wa Nairobi wakati huo wa nyuma. Tunafanyaje kuweza kufanya
You know, Rashid, ni kweli kuna gatuzi zingine ambazo zina shida zao. Hapo ni kweli. Hata wengine wamezungumza hapa, umetuchezea clips hapa. Tulivyoanza kuzungumza hapo mwanzo, nafikiri na mwenzangu daktari, kitu muhimu ni kuelewa kazi yako. Na mtu ambaye hajaelewa kazi yake basi ndio chanzo cha shida. Kwa sababu usipoelewa sasa utafanya nini? Usipoelewa governor ndiye mkubwa, tutakufanya vipi? Usipoelewa kwamba kuna kazi yako kikatiba, tutakufanyaje? Usipoelewa kwamba kuna act pia na tugovern katika counties, sasa wewe utasaidikaje? Kwa sababu ikiwa wewe unakuja with fujo, ignorance na kutoelewa, kwa sababu you want to be equal to the governor, ama vile ulivyosema wewe sijui umesoma, wewe sijui unafanya kusoma, kutosoma, Rashid, sio shida. Huyu ni governor. Kama governor wangu is a young governor, Simba Arati is a young governor. Mimi nimemzidi karibu miaka 15. Siwezi kuja nikasema sasa mimi ni mtu mzee mzima mkubwa, nimefanya kazi kwenye serikali, nianze kuleta bugudha katika kazi. Haiwezekani. Shida ni tamaa inayotusumbua sisi. Sasa mnakuwa na maspeakers wawili. Sababu gani? Hiyo yote ukiangalia Rashid, yote yote ni 9, la 10 ndio iko shida.
ambalo
Kutotosheka na kutoelewa na kutoheshimu kazi yako. As simple as that. Kwa sababu itakuwaje leo hii Migori haina shida ya maspeakers, Kisii haina shida, moja iko na shida. Kuna hapo kutoelewana hapo katikati. Na ukumbuke ugatuzi ulipokuja, the intention was very good. Wakati huu mimi niko katika Ministry of Justice and Constitutional Affairs, nilikuwa nafanya pale katiba ikija, na tulikuwa tunahusika kule kuhakikisha kwamba hizo katiba, the draft constitutions are okay already. Wale wataalamu wamesoma maliza.
Naam.
The intention, ukisikiza wale wataalamu, ilikuwa sawa sawa kabisa. Muwe na county government, mpatiwe pesa zenu, mpange maendeleo yenu na mzalishe mambo katika county zenu. Very nice. Lakini sasa hapa katikati mimi naona Rashid hatoshi, ni mimi natosha. Daktari hatoshi, ni mimi natosha. Spika yule hawezi. Watu wataka shortcuts bana. Watu wataki barabara iliyonyooka, wataka barabara za mkato ndio wapate wanachotaka, na wanachoangalia ni kitita.
Napo tena natukuja, maana mmegusa mahali kwa nataka tuweze kufika. Nyinyi mnahusika na ama mnashauriwa katika utoaji wa zabuni za ile miradi ambayo inafanyika katika kaunti?
Mimi nahusishwa.
Wewe unahusishwa?
Yeah, because mimi niteke hapo, niko sawa, niteke hiyo ndio area yangu hiyo.
Naam.
Mimi nahusishwa mahali kwanza wamekwama, mahali kuna shida kidogo, mimi naulizwa. I always give professional advice.
Daktari, unahusishwa katika hizi tenders za county na gavana? Ni kwamba njoo, labda pengine ndio ni mpango wetu, tutakutengeze pale, tutakutengeze pale, wamekuja watatu, mambo hata kama ni mambo ya procurement yamemalizika, lakini je, nyinyi kama manaibu gavana huwa mna know how ya kile kinachoendelea?
Hiyo tuko na hiyo ufahamu hasa wakati wa utekelezaji wa kazi, sababu hizo vitu zote zinafanywa katika cabinet. Ndio mnazungumzia kwamba kwa hii financial year tunafanya project na hii zinafanya. Chief officers wanakuja wanawakilisha kwamba hizi project ziko na wewe unachangia kama kiongozi wa county. Kwa hivyo mimi nahusishwa katika kupanga hizo kazi katika county. Kwa hivyo na then mkishafanya hizo kazi na mnapeana kwa department zingine kama procurement, wafanye hizo procurement processes. So whoever atapatiwa kufanya hiyo kazi, hiyo ni kazi nayo ya procurement department.
Manake sisi tuko nje, lakini nyinyi mko ndani.
Yeah. Yeah.
Yasemekana hapo sasa ndio pana mambo.
Wajua Rashid,
Yaani kwamba shida zote hizi, lakini hapo sasa ndio hapo hesabuni ndio ambapo panaleta hii vuta ni kuvute.
ni sabuni. Rashid, tulipoingia hapa mwanzo kabla daktari akuje, kuna EACC, mkubwa wa EACC amesema kwamba anafuatilia kazi fulani iliyofanyika.
Na ni kweli kweli.
Ulisikia hayo?
Nimesikia.
Sisi hatuko pale kusema process iende namna hii. Tuko hapo kuhakikisha imeenda kisheria. Mimi nikiuliza ni mambo ya sheria, na tunahimiza kwamba lazima sheria ifuatwe. Mwenye anapata apate, mwenye anapata apate, lakini sheria ifanye nini? Ifuatwe.
Ifuate.
Ndio kidogo watu wakikuja kufanya uchunguzi kama hawa wakute kazi iko sawa sawa. Rashid, nani hako na furaha kwenda kotini leo hii? Mimi sina haja kwenda kotini leo hii, gavana wangu hana haja kwenda kotini leo hii. Lakini wengi wanataka shortcuts. Hata kama umeshindwa katika process, and I'm sure you will agree with me, hata kama umeshindwa kwenye process kisheria na kitaratibu ya kizabuni.
Naam. Kwa sababu watu wanasema katika zabuni kuna kupangusana jasho, na kama labda pengine naibu gavana ushirikishi, utakuwa ya kupangusa jasho inatoka lakini haifiki. Ni madai.
Unajua Rashid, sasa wewe umekuwa Mswahili sana, kumbuke
Ni madai. Kwa hiyo mtuambie shida iko wapi. Nafikiri tutafanyaje, kwa sababu nakuuliza swali kwa sababu ukiangalia tutafanyaje katika ugatuzi, hususan inapokuja swala la gavana, naibu wa gavana na ma MCA, ikawa kila watu wakionana wanaona kwamba yule anafaidika, kwa sababu hapo ndio pana tatizo.
Rashid, uko Mswahili, si ndio?
Naam.
Kuna mahasidi na hasidi hana sababu. Leo hii mimi ama daktari akivaa suti kama nilivyovaa hivi atasema nimekula, na kidogo nikiwa maskini hohehahe pale nitaitwa mjinga kama nkonda, kwa sababu hasidi ndio kazi yake hiyo.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo kazi yetu, tuna mishahara Rashid, kwani mimi siwezi kuvaa suti nzuri? Kwani mshahara ule hawezi kununua tai kama hii ya shilingi 200?
Naam.
Are we together? Kwa hivyo shida ya Kenya, hata sio gatuzi zote hizi, shida ya Kenya hatuna maadili mema.
Naam.
Maadili mema hatuna. Na siku zote sisi ni watu wa kufikiria chochote. Daktari, leo hii ukinunua mtumba yako gari umeiba. Ukikonda unaitwa mjinga. Basi afadhali ufanye lililo haki. Kama ukikuta kwetu kwapo kwa Kisii County, ukijaribu mrungula na upatiwe, utakuwa na bahati kama utashikwa. Bahati kubwa sana.
Kisii County.
Utakuwa na bahati sana kama utashikwa, kwa sababu the safeguards hapo ni mingi sana. Na unajua Rashid, gatuzi kama hizi Migori, Kisii, kwani si pesa nyingi ziko pale, ni bilioni kidogo, si kidogo yani kwa kusema kama anachezea hizo pesa, lakini ni pesa kuangaliwa kwa undani kwenye sabuni ni rahisi sana.
Naam.
Maanake project sio nyingi vile unavyofikiria. Zile kubwa kubwa kabisa zinakuwa kama ni tatu tu ama nne, zingine ni za wastani hapa ambazo zinaweza kuwa kama ni 20, 25. Nyingi ziko kwenye mawodi, ni za mawodi for ward development, zile ambazo zinatengenezwa kulingana na mpango ya MCAs vile wamepanga katika maendeleo ya ward zao.
Bila shaka nafikiri ameweza kueleza kwamba sengine si masuala ya kwamba wanafuja, lakini mtazamo wa mtu. Ndoto za kisiasa pia imekuwa ni changamoto mojawapo ambayo ipo katika mvutano huu, kwa sababu kila binadamu anaijua kesho yake. Leo inaweza kuwa Daktari Joseph ametulia anafanya kazi, labda pengine ana ndoto yake, kama sio kuwa gavana, labda anataka kuwa mbunge, anataka kuwa seneta, anataka kuwa ni urais, ni mfano kama hiyo. Na wakati mwingine hizi ndoto za kisiasa ndio ambazo zinaleta ule mgongano katika pale, maana ukataka utumie miaka 5 ujijenge kuhakikisha kwamba ushawishi wako wananchi wanauhisi, kwa sababu una ndoto yako pale baadaye. Katika kuelimishana, kwa sababu naibu gavana wanaangalia na pia magavana wanaangalia, katika kuelimishana utafanyaje binadamu kuhakikisha kwamba safari ndoto yako inabaki pale pale, lakini ndoto yako ya kisiasa isiwe sababu ya mvutano katika majukumu unayofanya?
Asante sana Rashid. Ni kuanzia mapema nimesema kwamba wakati unaamua kukuwa deputy governor, unaamua kutumia akili yako mwenyewe, unajua na kazi ambayo unatakana kufanya. Hauwezi kuwa 2022 tukianza kampeni, mimi nataka kukuwa deputy governor. Tukiingia 2022, 2023 nao tuko kwa ofisi, nataka kuwa governor ama nataka kukua. Hiyo italeta mgogoro kwa sababu sasa utaanza kuleta your personal interest. Ndio mimi najua kwamba kila mtu ako na nafasi ya kukua kibinafsi. Siwezi kukua ni nitakanyaga governor ndio nipande ama nikanyage MCA ndio nipande. Jitegemee kwa hiyo space yako. Mungu ametupatia uwezo. Tengeneza space yako ukimbie nayo. Kama unataka kukimbia udeputy governor, kimbia nayo kwa ule muda. Lakini kama huo muda umechaguliwa deputy governor, kafanya kazi ya udeputy governor. Kama umechaguliwa kuwa MCA, fanya kazi ya MCA. Kama umechaguliwa kama governor, fanya hiyo kazi kwa sababu wananchi wamekupatia hiyo kazi. Yeah.
Na bila shaka kauli nzito ambayo tupeleka katika mapumziko mafupi, asema haina haja uweze kumvuta mwingine chini ndio wewe upande juu. Unaweza kupanda kwa njia zako zingine, una uhuru huo, lakini cha msingi heshimu majukumu ulionayo na heshimu majukumu ya mwingine. Watu wachape kazi kwanza, mambo mengine baadaye.